Tawala mkoa wa Dar es Salaam Abasi Hassan Lugwa amewatembelea wakufunzi zaidi ya 1064 wanaopata mafunzo ya sensa ya watu na makazi ambao ndio watakuwa watoa mafunzo katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam kwa waandikishaji wa sensa wakati wa zoezi la sensa ya watu na makazi yanayotarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu. Taarifa zaidi na Hamisi Suleiman.
Zoezi linafuatiliwa kwa ukaribu sana na mamlaka zote. Alafu jambo kubwa na la heshima zaidi kwetu sisi ni kwamba sisi tunakwenda kucount population zaidi ya 10% ya population yote ya nchi.
Akizungumza na wakufunzi hao ambao baadhi yao ni watumishi wa serikali na taasisi mbalimbali, amesema serikali imewapa dhamana kusimamia zoezi hilo na kuwataka kutanguliza uzalendo ili taifa lifikie katika azma yake ya kupanga maendeleo.
Ombe tutumie uwezo wetu wote, jitihada zetu zote, akili zetu zote ili tuende tukaandike rekodi hii kwa dhamana hii ambayo tumepewa ya kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais, maana Mheshimiwa Rais ndio pekee mwenye hii kazi. Sawa jamani?
Msimamizi wa zoezi la sensa ya watu na makazi mkoa wa Dar es Salaam, Albert Kapala, amesema mafunzo hayo yametolewa ili kuwajengea uwezo wakufunzi hao.
Tuko kwenye zoezi la mafunzo ngazi ya mkoa, ambapo mafunzo haya yalianza tarehe 6 ataisha tarehe 26, na takriban tunawatrain watu 1064 kwa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo hawa ndio wanategemea kuwa wakufunzi katika ngazi ya wilaya.
Tukuhakikishie tu kwamba tutajitahidi kwa kadri Mungu atakavyotujalia kuhakikisha tunapata data ambazo ni sahihi. Tutajitahidi kwa kadri Mungu atakavyotujalia yale yote ambayo tumefunzwa na walimu wetu tutayazingatia kuhakikisha malengo ya serikali yanatimia.
Na sisi tukuahidi kwamba hatutakuangusha. Tutaenda kufanya kazi hii kwa uaminifu mkubwa kwa kiwango cha standard gauge. Na
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo moja kwa moja.